Tumefanya hiki kitu, tunaweza tukasema tuko kwenye umoja, lakini ukweli hapa kila mtu anaangalia ya kwake, ila tuna kitu kimoja, tunakaa hapa kwa ajili ya kitu hiki kimoja, hiki kilichotukutanisha. So kuna matatizo sana kwa watumishi wa Mungu hivi sasa. Tumekuwa tukibishana, tumekuwa tukigombana, tunasema tumeacha misingi ya zamani. Ipi? Kwa sababu hata wakina Petro waliambiwa wameacha misingi ya zamani. Alafu Paulo akafikiri kwamba ataishi milele. Akasema Yesu anapokuja atanikuta mimi niko hivi. Paulo alifikiri Yesu anaporudi mara ya pili atakuta jamaa ana ndevu tu anaendelea kunyoa. Kumbe wala atakuta jamaa ameshaondoka duniani. Mpaka leo tunasema atarudi mara ya pili. Atarudi lini? Mimi na wewe hatujui. Sasa shule ya namna yoyote, hata makusanyo kama haya yanatusaidia kutu uplift, yanatuinua kidogo. Mimi nimekaa gerezani miaka 5, niseme kidogo. Nimekaa gerezani miaka 5. Katika ile miaka 5 gerezani nilifungua chuo cha Biblia. Mule mule nikafungua chuo cha muziki. Nilileta vinanda mule. Mzee mmoja hapa, mchungaji yuko wapi? Mchungaji Mwakyoma. Wakati yeye simama. Wakati anahudumia kanisa la gerezani, mimi siko gerezani, niko huku duniani. Huyu Mwakyoma alikuja akasema anaomba mchango kwa ajili ya kinanda cha kanisa. Nikatoa karibia laki kadhaa za kununua kinanda. Alipochukua zile baba huyu, alipochukua zile hela, akaenda kanunua kinanda. Mimi siko gerezani. Nimeenda gerezani na kikuta kile kinanda gerezani nilichochangia. Unaona? Kinanda kinapigwa lakini hakuna speaker, hakuna mic. Nikaamua kununua speaker, nikaamua kununua mic, nikanunua na kinanda kingine, nikapeleka kanisa gerezani. Nilikuta kanisa pale la watu 19. Huyu sasa shahidi huyu anasema la watu 19, si ndio?
Amina.
Leo niliacha kanisa la watu karibia 400 pale. Huyu akiingia sasa hivi ana umoja. Aliingia bishop naye aliletwa gerezani. Akanikuta pale. Nilikuta kanisa lina watu wengi.
Tukaingiza na meza ya Bwana.
Tukaingiza kwa mara ya kwanza meza ya Bwana, nikamtumia huyu, nikasema sasa humu ndani kuleta hii mikate wanasema ni kosa la jinai. Ilituchukulia muda. Baadaye tumewashirikisha watu chakula cha Bwana. Kwa kuna watu wengine pia watakwambia hawataki chakula cha Bwana ni nini. Nao wapo hao. Sasa isikushangae, wewe soma kitu kinaitwa Church Theology, itakusaidia. Kwa mimi niseme hivi, watumishi wa Mungu, kwa umoja wetu, kwa pamoja, yeyote uliyeitwa hapa, humfahamu Jeremiah, humfahamu huyu, humfahamu huyu, humfahamu. Kwa hiyo kwenye masomo yanakusaidia umuone yule mtu ni mtu mwenzio. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Waebrania hakuna anayejulikana ndiye aliyeandika, lakini wanasema labda ni Apolo, wengine wanasema labda ni Paulo, wengine wanasema labda ndio yule Sila waliyekuwa naye gerezani, itakuwa ndio waliandika, maana haya mambo yanaelekeana na kipindi cha gerezani. Sasa Paulo kwenye kile kitabu, kwenye tafiti zingine na maandiko mengine, wanasema Paulo akaona mti umelala barabarani. Alipokuwa anatembea anaona ni mti, anaposogea kumbe sio mti, ni binadamu. Anajaribu kutafsiri, anasema sasa kwamba mtu akiwa mbali unaweza ukamuona kama ni mti, akiwa jirani unamuona ni mtu. Ndivyo na imani ilivyo kwenye madhehebu haya. Ukiwa hapo kwenye lile dhehebu utaona wanakosea. Sijui kama unanielewa. Lakini ukisogea okay, wewe nikwambie, nasemaga siku zote, yani hapa watu wanapenda kukaa kwenye ile comfort zone, mahali walipopazoea. Kwa mfano, tuliposema tupumzike dakika 10, wakati ulipokuwa mwanzoni hapa ulikaa kiti gani? Uliporudi dakika, nani amekwambia ukae hapa? Okay. Yaani watu wengi tunapenda comfort zone. Tuko pamoja? Wachungaji tuko pamoja? Hatupendi kuondolewa kwenye eneo tulilozoea. Yaani pale ulipokaa hakuna aliyekwambia unakaa hapa, lakini ulipotoka nje dakika 10 zipoisha umerudi kwenye kiti kile kile.
Hata nyumbani kuna kitu unachokaaga. Akikaa mtoto unamuondoa kabisa. Yesu ndivyo alivyo anavyochukuliwa na wanadamu. Yaani anachukuliwa Yesu ni wa kwako. Unafikiri sheria zako ndizo ziwaongoze madhehebu yote? No. Naona sasa mnaanza kunielewa. Haleluya. Kwamba tunamchukulia Yesu as a comfort zone. Kwamba hapa mahali nilipokaa ndio hapa hapa. Kuna njia tu unayoipitaga hata ukitoka nyumbani. Kuna njia nyingi za kwenda mjini. Lakini unakuta tu unapita njia fulani. Alafu unasema hii ni jirani, kumbe ndio mbali, ndio mbali kuliko nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Yesu wetu tuliyempokea kwa bahati tu, maana hatukustahili. Ndio maana nimesema mwanzo, kuna kitu kinaitwa cohesive na kuna kitu kinaitwa cohesive. Cohesive unafanya vitu by leisure, unafanya vitu vinatiki tu, lakini cohesive unafanya vitu kwa kulazimisha. Yote hayo ni mambo ya Mungu. Kwa nini Mungu anakutana na shetani kumjadili mwanadamu? Umeshawahi kujiuliza? Namalizia sasa. Mungu anakutana na shetani, wanamjadili nani? Ayubu. Sasa wewe unamjadili huyu binadamu, unataka nini? Sijui kama tunaelewana wachungaji, naomba tupungie mkono kama unanielewa. Amen.
Amina.
Yaani Mungu anakaa kule mbinguni. Sasa anasema sijui walikutana wapi na shetani, lakini anasema umetokea wapi? Jamaa anasema kuzunguka zunguka. Umeelewa? Kuna mahali wamekutana. Ndio maana kwenye mbingu unaposoma Biblia tunaona ziko mbingu za aina tatu. Tuna hii atmospheric, yani maana yake mbingu unayoiona ambapo ukishika hivi au ukiangalia juu unaona ni mbinguni. Lakini tuna mbingu ya pili ambayo inaitwa gallery au inaitwa nini? Planet. Mbingu ambayo nyota ziko ama sayari ziko. Na mbingu ya tatu ni ya Mungu mwenyewe. Sasa utofauti wake ni huu. Shetani na Mungu walikutana wapi? Wakati wanamjadili huyu Ayubu, walikaa wapi? Na mwanadamu yuko duniani, si ndio? Je, Mungu yuko wapi? Biblia inatujibu, si ndio? Inasema kule ni kiti chake cha enzi, miguu iko wapi? Iko duniani, si ndio? Hapa katikati ndipo walipokutana shetani na Mungu. Sijui kama unanielewa. Hii nasema tu, yani najaribu tu tunapojadili chochote, hata tukiwa kwenye makongamano yoyote, chochote unachokipeleka, unaponyosha kidole, hakikisha kile unachokisema wewe mwenyewe umekidigest. Ndio maana yangu ya kusema sema haya. Ili maana Biblia inatuambia utakaponyosha kidole na kusema kwa watu, hoja yako itaonekana sawa, lakini atakapokuja wa pili akigeuza ile, utaonekana Mungu wangu, ulikuwa unasema nini? Sasa wewe mchungaji kweli na waumini, hata kama ni wawili ni tatizo. Unanielewa? Maana nasema. Kwa hiyo tuko hapa, tulikuja hapa ili tutujuane, ili pia tuyajue na mengine hayo. Kwa Mungu atusaidie.
Amina.
Ili kwamba kushindana kwetu kusiwe kwa damu na nini? Yes. Sisi kushindana kwetu kuwe katika Bwana. Ndani rohoni kabisa. Hata mtu akikengeuka akiharibu, unasema katika hili hapana, sitaambatana na wewe. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wanachuo wangu, nasema ukiona baba, wakauliza swali, wakauliza ukiona sasa askofu wewe huduma yako imepanda imekuwa nzuri, alafu askofu hataki kukuachia au mchungaji hataki kukuachia kwenye hilo kanisa, unafanyeje? Nikasema ondoka. Unakaa hapo kufanya nini? Huku unataka kutaga. Ndani wamefungia. Ndani wamefunga, unafanyaje? Unaenda kichakani. Mungu atubariki sana. Niulize tena kila wakati.